Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena na kusogezea taarifa kubwa ambayo sasa hivi inazungumzwa sana katika mitandao ya kijamii na taarifa ambayo imetolewa kutoka sehemu sahihi kabisa, sio za kuunda, sio za janja janja, ni taarifa ambayo ungepata kuisikiliza wakati huu. Nikukumbushe ya kwamba ili uendelee kupata taarifa hizi na nyinginezo kama hizi zenye uhakika 100%, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kutuandikia hapo chini maoni yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa unakuwa unaweza kuzipata popote pale unapokuwepo. Cha kufanya ni hivyo tu. Bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Yanga sasa hivi inaelekea katika mashindano ya, hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine tena, ambapo unaelezwa kwamba Yanga wamepanga kuweza kufanya makubwa zaidi. Kupitia afisa habari wa klabu ya Yanga Bwana Ali Shaban Kamwe ameweza kufunguka na kusema ya kwamba juu kuelekea mchezo huo kwamba wanakwenda kumaliza mechi ya Vitalo pale pale Azam Complex, haina haja ya kuelekea tena dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuhangaika. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amewataka wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kujitokeza kwa wingi uwanja wa Azam Complex siku ya Jumamosi katika mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Vitalo ya Burundi. Kamwe amesema wanataka kuitumia mechi ya Jumamosi kukata tiketi ya kutinga raundi ya kwanza, kwani katika mechi ya marudiano watafanya sherehe kubwa ya kukaribisha msimu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumepata bahati, wapinzani wetu Vitalo wamechagua kutumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani. Hivyo Jumamosi sisi tutakuwa ugenini Azam Complex na mechi yetu ya nyumbani itapigwa Agasti 24 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi yetu itakayopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa tutaitumia kama sherehe ya kukaribisha msimu mpya wa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kutoa ngao ya jamii, sasa tunaelekea katika ligi ya mabingwa. Huku kocha Miguel Gamondi yeye akiweza kufunguka na kusema kwamba mchezo wa hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, kocha mkuu wa Yanga amesema hatowadharau wapinzani wao Vitalo ya Burundi licha ya mechi zote kupigwa hapa nchini. Gamondi alisema anafahamu umuhimu wa faida ya kucheza kwenye uwanja wa nyumbani, lakini watawaheshimu wapinzani wao kwa kuwa soka ni mchezo wenye matokeo ya kushangaza wakati mwingine. Vitalo walichagua uwanja wa Azam Complex kwa kuwa uwanja wao wa nyumbani kutokukizi vigezo huko nchini kwao Burundi baada ya kukosa vigezo hivyo. Gamondi amesema anakiandaa kikosi chake kikamilifu kwamba mchezo hautakuwa mwepesi kama wanavyodhani juu ya wapinzani wetu, licha kucheza hapa Tanzania michezo yote, lakini Yanga wenyewe watakaamua sasa namna gani ambavyo wataweza kufanikisha jambo hilo. Ukisikia mambo ya kushangaza basi ndio hii ya ambayo ya Awesu Awesu. Nakumbuka KMC walimuaga mchezaji kwa taarifa kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Taarifa ya Simba na kamati ya azi za wachezaji imewataarifu Simba kwamba mchezaji bado ni wa KMC, na kama tulivyoweza kusikia juu ya kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, na taarifa kama hivyo ambavyo ilivyokuwa imeweza kutolewa. Lakini taarifa nyingine ni hapa nazungumzia shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kutangaza hapa nazungumzia orodha ya vilabu bora kwa msimu ambao umeweza kumalizika, ambapo nafasi 20 za vilabu bora barani Afrika kama ambavyo imeweza kutolewa klabu ranking, ambapo nafasi ya 20 inashikwa na Orlando Pirates wakiwa na nafasi ya 16.
Nafasi ya 20 inashikwa na Etoile du Sahel mwenye pointi 16. Nafasi ya 18 Horoya akiwa na pointi 18. Nafasi ya 18 Rivers United pointi 18. Nafasi ya 17 GS Kabylie nafasi ya 20 akiwa na pointi 22. Nafasi ya 16 Al Hilal akiwa na pointi 27. Nafasi ya 15 Pyramid akiwa na pointi 29. Nafasi ya 14 ASEC Mimosas akiwa na pointi 30. Nafasi ya 13 Young Africans akiwa na pointi 31. Nafasi ya 12 Raja Casablanca akiwa na pointi 35. Nafasi ya 11 USM Alger akiwa na pointi 36. Nafasi ya 10 CR Belouizdad akiwa na pointi 37. Nafasi ya 9 TP Mazembe akiwa na pointi 38. Nafasi ya 7 Simba Sport Club akiwa na pointi 39. Nafasi ya 6 RS Berkane akiwa na pointi 42. Nafasi ya 5 Zamalek akiwa na pointi 43. Nafasi ya 4 Mamelodi Sundowns akiwa na pointi 54, na nafasi ya 3 yupo Wydad Athletic akiwa na pointi 60. Esperance de Tunis akiwa na pointi 61, alafu National Al Ahly akiwa na pointi 82. Hii unazungumzia ni klabu ranking ambayo imeweza kuwa ya msimu ule ambao uliopita, ambapo hujaweza kuona wengine wakiweza kutimba katika orodha hii kwa sababu pointi zao hazijaruhusu kuweza kuingia katika mchakato huu ambao shirikisho la soka limeweza kutangaza FIFA. Na pia hii inajumuisha kwamba pointi ambazo ulizokusanya kwa msimu ambao uliopita, ukiweza kushuhudia wengine wakisema ya kwamba pengine kwa nini mbona hatujaweza kuona timu zetu zingine zikiweza kutimba katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo tusubiri kuona pengine labda kwa msimu unaokuja mambo yatakuwaje ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, pengine wakifanya vizuri katika mashindano haya ambayo yanayokuja, labda wataweza kuingia ndani ya kikosi cha klabu ama katika ligi hii ama katika orodha hii ya watu ambao wanawania kuweza kutinga katika hii orodha ya vilabu bora barani Afrika. Ikumbuke kwamba pia hapa nazungumzia hapa huyu si mwingine bali ni rais wa klabu ya Yanga alisema kwamba pengine wataweza kufanikisha mapema kabisa. Wanataka klabu yao ya Yanga iwe miongoni mwa vilabu vitano bora barani Afrika. Sasa ili wafanikishe hilo, wanapaswa kuweza kuingia ama kupambana kweli kweli ili kuhakikisha wanafanikiwa kwenye hilo ambalo linaweza kutokea. Endapo wakiweza kufanikiwa kwenye hilo, basi bila shaka watafanikiwa kuingia katika ile top 10, kwa sababu tumeweza kuona top 10 ambapo yupo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wengi unajua labda wataweza kubisha kutokana kwa nini Simba, lakini kwa sababu Simba ameonekana kuwa na misimu mbaya, lakini kwa msimu uliomalizika Simba unafahamu kwamba alitinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa, na upande wa Yanga ilikuwa hivyo.